Waliosema kama hujafa hujaumbika hawakukosea. Asia Patrick alizaliwa akiwa na viungo vyake vyote vya mwili, lakini baada ya kubeba ujauzito na baadaye kutoka, ikapelekea yeye kukatwa miguu yote miwili pamoja na vidole 9 vya mikono yake. Asia Patrick ana miaka 18 kwa sasa, na ujauzito aliupata akiwa na miaka 16 ni baada ya kupata ajali ya pikipiki iliyomfanya ashindwe kuhitimu elimu yake ya darasa la 7. Ni ndoto ya Asia Patrick siku moja awe na familia yake, japo tatizo la ujauzito lilimfanya atolewe pia kizazi, hivyo Asia hana tena uwezo wa kubeba ujauzito. Japo wakati mwingine hujifariji na huwa mwenye furaha, ila anapokumbuka kuwa hana uwezo wa kubeba ujauzito na alizaliwa akiwa na miguu pamoja na vidole vyake, Asia hutokwa na machozi kwa uchungu. Kuna muda Asia humwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa hali aliyompatia, kwani anaamini kuna wengine wanaumia zaidi yake, na anachokiomba kwa sasa apate miguu itakayomsaidia angalau afanye shughuli zake, ajiingizie kipato. Ili ufahamu mengi kwa urefu kuhusu maisha ya Asia Patrick, nikukaribishe tuwe sote kwenye hii makala fupi, na hii ni Ayo TV. Ulizaliwa miaka mingapi iliyopita?
Nilizaliwa mwaka 2000.
Mwaka 2000. Okay. Na ulizaliwa kwenye familia ya watoto wangapi?
Kwa sasa tuko watoto wanne.
Okay.
Mimi
Na
ni mtoto wa pili.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mkubwa wako yuko wapi?
Bwangu yupo.
Okay. Na wawili wadogo, si ndio?
Ndio.
Sawa. Na baba na mama?
Wapo.
Okay. Wenyewe wanafanya shughuli gani?
Mama hana shughuli yoyote.
Okay.
Ila baba yupo, ila akipata labda sehemu ya kwenda kufanya kazi, kwa sababu yeye alisomea somea masuala haya ya udereva. Akipata sehemu anaenda kufanya kazi, akikosa tunakaa nyumbani.
Okay. Sawa. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa ukaanza, baadaye ulivyofika umri ukaanza masomo, si ndio?
Ndio.
Yeah, ulisomea wapi?
Nilisomea shule ya kwanza, nilisomea Pamba kwa sababu ilikuwa tunakaa Mabatini. Nilisomea Pamba shule ya msingi. Nikaja nikahamishwa Buzuruga.
Okay. Wakati huo ukiwa mzima kabisa.
Nilikuwa mzima ndio.
Okay.
Nimesoma mpaka darasa la 7.
Okay.
Ndio.
Baada ya kuhitimu?
Hapana. Nilipatwa na tatizo kabla.
Okay.
Nilipata ajali ya bodaboda. Nimeumia. Kwa hiyo sikuweza kufanya mtihani kwa sababu najua yenyewe nilipatia mbali na nyumbani.
Okay. Sawa, uliumia nini?
Niliumia mguu na nina kovu liko upande hapa ubavuni.
Okay. Pole sana. Wakati huo lakini ulikuwa haujakatwa miguu bado.
Ndio, nikawa bado sijakatwa miguu.
Maisha yakaendelea.
Ndio. Nikaja nilipopata hilo tatizo, kwa sababu nilipata tatizo nikagongwa na pikipiki. Kaja kurudi nyumbani nikakuta ameshamaliza mtihani. Nilipokuta ameshamaliza mtihani, ndio mama akaniambia usijali mwanangu, nitafanya jitihada zote urudi shule. Nikakaa kwa sababu ananiambia namba ya mtihani bado ipo. Nikakaa miezi 6 bila kurudi. Ndio akaja mdada fulani akaniambia, Asia, kulingana na mazingira hapo nyumbani, takiwa kwa sababu sasa hivi uende shule, ujaribu kuwa unafanya kazi. Mimi kwa sababu nina kihoteli changu kimgahawa, utakuwa unanisaidia na kulipa. Nikaa nafanya hivyo hivyo kazi, ananilipa, mara nyingine anilipi, ananiambia nitakulipa kesho, mara inapita hata wiki hajakulipa. Hivyo hivyo kwa sababu unapata ile 2000, labda amekulipa 2000 ukapeleka nyumbani. Basi akapita mama moja pale nilipokuwa nafanya pale mgahawani. Akaniambia Asia, nikamsalimia, akaniambia Asia, mbona ni binti mrembo, kwani ni wapi? Nikamwelezea kwetu ni sehemu fulani. Akaniambia mbona ni mrembo unafanya kazi za hivi, twende kwangu nitakupa kazi. Sasa kwanza hakuniambia ni kazi gani.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2016.
16. Ukiwa na umri gani?
Kama miaka 16.
Okay, sawa.
Kwa sababu mimi mwili wangu ulikuwa ni mkubwa, mtu alikuwa anaweza kusema labda huyu ni mkubwa. Ndio. Nikaa nimeenda akanipa, kumbe ilikuwa ni kazi ya ndani. Nikafanya kazi ya ndani, Akaa hanilipi. Sasa kulingana na ule jirani wa pale akaniambiaje, binti wa jirani pale akaniambia Asia, kwa sababu nilikuwa namwambia mimi mama sasa akinikuta nalia kwa sababu nawaza maisha nyumbani kwetu ni magumu, bora kukaa nyumbani kuliko kwenda kufanyishwa kazi zile za ndani alafu ulipwe, wakati najua maisha kwetu ni magumu. Sasa nilikuwa nashinda nalia. Sasa yule binti akawa amefika akanikuta. Akawa ananiuliza kwa nini Asia unalia, na namuelezea hivi na hivi na hivi. Ndio akaniambia kwa nini tusiende sehemu tukatafuta kazi nyingine tofauti na hii. Nikamwambia mimi sasa hivi sina wazo la kusema tu kwamba nikatafute kazi. Nachoweza ni mama kunipa tu hela yangu na kurudi nyumbani. Nikavumilia, nikarudi kwanza, nirudi nyumbani. Yule mama alikataa kabisa kunipa kila kitu. Hela yangu kwa sababu nilifanya kazi miezi 4 na tulikubaliana atakuwa ananilipa 30,000. Hakunilipa chochote. Nikawa nimeamua kuondoka, nikarudi nyumbani, nikakaa. Yule dada nikawa bado nawasiliana naye kwa sababu nilikuwa na simu.
Hiyo kazi ulienda kufanya ilikuwa ni nje ya Mwanza au ilikuwa ni wapi?
Ni humu humu Mwanza. Nilivyorudi nyumbani yule dada nilivyokuwa nawasiliana naye akaniambia leo nimepata sehemu fulani ambayo ndo ni mwaka jana. Mwaka huo mwaka juzi. Akaniambia nitakiwa tukafanye kazi sehemu fulani. Nikamwambia wapi? Akaniambia Malimbe. Nikamwambia kuna kazi gani? Akaniambia kuna madam anatafuta kazi. Hoteli ile hoteli yake itakuwa nini? Kubwa, sio kama hivi mgao ulivyokuwa unafanya ulivyokuwa unanielezea mara ya kwanza. Nikamwambia sawa. Kwa nimeenda kufanya kazi za mgawani tena, ndio kweli yule madam alikuwa ananilipa vizuri, alikuwa ananishika kama mdogo wake. Ndio nikaa nimepata mwanamume. Akaniambia sasa unafanya hivi, hizi kazi za hotelini watu wanafika na kushika hivi na hivi sio nini? Sio vizuri. Akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia ni sehemu fulani fulani. Akaniambia wewe unaonaje kwa sababu tuna mawasiliano, uje ende kwangu. Nikamwambia sawa. Ndio nikapata huyo mwanamume. Kweli alikuwa ananiambia ananipenda. Kwa jinsi alivyo,
Yaani hebu ilikuwaje? Yaani alikuja kama mteja ama ilikuwaje? Mlikutanaje?
ndio alikuja kama mteja. Alivyokuja kama mteja, akana kuja anafuliza anakuja anakuja. Ndio akaniambia Asia, mimi nakupenda. Tukakaa nikaa namwambia wewe utanipendaje mimi, kwanza hali yangu ni ya chini. Hata nikikwambia maisha yetu ya nyumbani huwezi kufanyaje? Kunikubalia. Akaniambia mimi nakupenda hivyo hivyo. Kulingana hivyo kwa ananijali, akija akiniomba kitu ananisaidia, nikifanya hiki. Na mimi nikatokea tu kumpenda, tukawa ndo akaniambia tukaishi pale nyumbani.
Kwake. Kwa ukahama ulipokuwa ukiishi ukahamia kwake.
Kwake.
Okay, ni ilikuwa ni wapi?
Kitangile.
Tangia.
Ndio. Tukawa tumekaa mpaka nikaja nikabeba ujauzito. Nimekaa nao ujauzito mpaka miezi 4. Sasa ikawa imefika siku ambayo nilikuwa naenda kwa vitambulisho vya NIDA, ikaenda kazini, nienda kwa vitambulisho vya NIDA. Alafu mvua ilikuwa imenyesha. Ile nashuka kwa sababu nilikuwa naishi mlimani. Ile nashuka nikaa nimeanguka. Sasa ile kuanguka, alafu mimi kwanza nilikuwa ni mjamzito. Na sio kwamba eti niliteleza labda kuangukia hapo nitainuka nitaondoka. Hapana, nilidondoka ni kama vile unazunguka. Kiukweli mpaka hapo sikuwa na yani sikuwa na ufahamu. Nilikuja tu kujikuta hospitali, wale walioniokota pale wakawa wamenipeleka hospitali. Nilipofika hospitali, daktari akanipima kila kitu, akaniambia natakiwa kwa sasa usifanye kazi yoyote ngumu wala yani wewe kabla ya kukaa, kabla ya kupika, lakini sio kusema tu unainama mara kwa mara, hizo kazi hazikufai. Nikaa nimekubali. Alafu kwanza mimi nilikuwa nimeolewa, kwa hiyo lazima nipike kama ni kufua, alafu ni mlimani na maji natoa mbali nilete nyumbani. Nikaa nimekaa, siku moja tumbo likawa linaniuma, nikamwambia mwanaume tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma. Ananiambia hamna. Saa nyingine ananisaidia kazi, anaondoka kashafanya kazi nyingine kulingana tumbo lilivyokuwa linaniuma. Ananiambia wewe ukimaliza tu kula ulale. Namwambia sawa. Anaondoka. Sasa kuna siku nilikuwa nimekaa na jirani yangu pale. Sasa ile nilikuwa nimekaa. Sasa nikamwambia hebu subiri kidogo. Kuna kitu nimekiacha humo ndani. Nilikuwa nimebandika mboga. Nikasema inaweza kama nguo sababu maji sijaweka mengi. Sasa nainuka hivi kumbe nilikuwa damu zinatoka.
Ndo akaniambia wewe Asia, nikamuuliza nini, hebu niache kwanza niende. Akaniambia kitu cha muhimu, hebu simama kwanza. Nimesimama. Akaniambia mbona unatoka damu? Nikamwambia wewe hebu acha masiala. Akaniambia unatoka damu. Kujiangalia kweli. Yaani kwanza hata ile akili ya kusema hivi kwamba nikaangalia tena ile mboga ambayo nilikuwa nimeweka jikoni ikawa imetoka. Akanishika mkono akaniambia, kwa sababu alikuwa mfano akaniambia Asia, twende kwanza wapi? Tena dispensary kaulize. Sisi tukawa tumeenda yule dada, yule baba akaniambia tena mara ya pili, we binti, nilikwambia usifanye nini? Kazi ngumu.
Daktari, si ndio?
Nilikwambia usifanye kazi ngumu, hii itakupelekea pabaya kwa sababu wewe ni mjamzito na ile hali iliyokuta mara ya kwanza na hii ya sasa hivi ambayo inatokea hata umeanza kutoka na damu ni ishara nini? Ishara mbaya. Kikweli kama mimi nilikuwa nahisi wanaume anaweza akahisi kama ndio nilimwambia na anajua kweli niliumia, alafu nikahisi kama anaweza kusema labda mimi niliipushi, lakini hapana. Sasa nikaa nawaza nitafanya nini mimi? Nikamfuata jirani, mama mtu mzima alikuwa anakaa pale jirani. Nikamuelezea, akaniambia hii waga inatokea, lakini sio kusema kwamba hii mimba imeharibika au nini. Wewe kaa, ila sio ishara nzuri.
Asante kwa kuitazama sehemu ya kwanza ya makala hii, na tafadhali usikose kufuatilia sehemu ya pili kujua mengi aliyoyapitia Asia Patrick na kupelekea kukatwa miguu yote miwili, vidole 9 vya mikono yake pamoja na kutolewa kizazi. Mimi ni Khamis Abdallah ama Dula TZA na videographer Mudi TZA, na hii ni Ayo TV.